Alisema mtu mmoja kumwambia Umar mtoto wa Khattab, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, inna li umman, hakika yangu mimi nipo na mama, balagha minha alkibaru, amefika hali ya utu uzima yule mama yangu, amekuwa ni mzee, amekuwa ni kikongwe. Annaha la taqdi hawaijaha illa wa dhahri laha matiyatun, hakika hana uwezo wa kufanya kazi zake mama yangu, na mgongo wangu mimi ndiyo kama kipando chake, nambeba, natoka naye nafanya hivi, ndiyo namsafisha anapokwenda kufanya haja zake, ndiyo namfulia, ndiyo nampikia, namfanyia kila kitu, na ndipo nambeba, namtembeza, namtoa aote jua, nambeba, namrudisha ndani. Huyu anamwambia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Fahal adaitu haqqaha, waonaje Amiri al-Mu'minin, nitakuwa nimeitekeleza haki ya mzazi wangu? Nitakuwa nimeitekeleza haki ya mama yangu? Qala, akasema Umar, la, hapana, haujatekeleza haki ya mzazi wako. Liannaha kanat tasna'u bika dhalik, alikuwa akilifanya hilo wakati wewe ukiwa mdogo. Mimi na wewe tulipokuwa wadogo hatujitambui, hatujijui, hatuna uwezo wa kufanya lolote. Wazazi wetu ndio walikuwa wanatufanyia kila kitu. Ndio maana Umar anamkumbusha, anamwambia kwa kulifanya hilo bado hujaitekeleza haki ya mzazi wako, kwa sababu wewe ulipokuwa mdogo mzazi wako alikufanyia yote hayo. Wahia tatamanna baqaaka, wakati huo akikufanyia anatamani upate umri mrefu, anatamani ukue, anatamani uje ujitegemee katika maisha yako. Wa anta tasna'uhu, na wewe tayari ashakuwa mzee, unayafanya hayo kwa mzazi wako. Wa anta tatamanna firaqaha, na wewe kwa wakati huu unatamani Allah aichukue roho yake mzazi yule, ili uweze kupata utulivu, uepukane na kero za mzazi wako. Na hii ndiyo hali halisi ilivyo leo. Mzazi yule ametufanyia kila kitu. Mzazi yule ameuza mashamba yake, mzazi yule ametumia fedha zake, mzazi yule amejinyima furaha katika maisha yake ili tu watoto wake waishi maisha yaliyokuwa bora, na akiwa anakuombea kila wakati uweze kupata umri mrefu, uje uwe na watoto, ili mzazi yule apate wajukuu. Lakini leo wazazi wetu wanapozeeka, sisi watoto wa leo tunaona ni kero kuwahudumia wale wazazi wawili. Wakati tunawahudumia, tunawalisha, tunawavisha, tunawasimamia kwa kila kitu, wakati ule unalifanya hilo jambo, unamuomba Allah aichukue roho yake, angalau na wewe upumzike na dhiki zake. Lakini Umar akamwambia huyu kijana, walakinaka muhsinun, lakini wewe ni kijana mwema. Wallahu yuthibu alkathira, Allah analipa malipo makubwa na malipo mengi, ala alqalili, juu ya wale wachache ambao wanawafanyia wazazi wao mambo mazuri na mambo mema. Nenda kwenye kitabu Albirru Wassila Libni al-Jawzi, ukurasa wa 40 utayapata maneno haya.